Nimeulizwa hili swali kwamba je, unaweza kumtambua mtu anayetumia dawa za ARV kwa kumwangalia kwa macho? Jibu la haraka haraka ni no. Lakini kama uta pay attention na utakuwa makini, kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza mtu anapoanza kutumia ARV. Kwa hiyo baadaye nasema yes. Kwa hiyo no na yes inategemea na umakini wako pia. Kuna vitu ambavyo vinajitokeza ukianza tu kutumia ARV. Kuna tabia ambazo huwa zinasababishwa na hizi dawa za ARV. Hizo tabia kwa bahati nzuri sometimes huwa zinajionyesha hadi nje na unaweza ukaziona kwa macho. Video hii tutazielezea au tutaziangazia baadhi ya hizo tabia ambazo zinaweza zikajitokeza baada ya mtu kuanza kutumia ARV. Moja ya tabia kubwa ambayo huwa inaonekana ni mgawanyo wa mafuta. Mgawanyo wa mafuta mwilini. Hii ni moja kati ya mabadiliko makubwa sana anayowapata kila mtumiaji wa ARV. Unapoanza kutumia ARV zina tabia ya kufanya unequal distribution of fat, mgawanyo usio sawia wa mafuta katika mwili wako. Mwili wako unatakiwa kupata mafuta katika mgawanyo ambao ni sahihi. Mafuta yanatakiwa kuwepo karibu kila sehemu ya mwili wako. Macho, usoni, mgongoni, tumboni, mikononi, kwenye mapaja, makalio, sehemu zote zinatakiwa ziwe na mgawanyo fulani wa mafuta. Lakini kwa mtu anayetumia ARV, huu mgawanyo huwa unaathiriwa. Na unaathiriwa kwa namna gani? Ni kama ifuatavyo. Kwa sehemu kubwa mafuta ya usoni na miguuni huwa yanapungua. Huwa yanapungua. Kwa hiyo kama mtu labda alikuwa ni mnene sana, kwenye uso umejaa na miguu imejaa, anapoanza kutumia hizi dawa anaweza akapoteza yale mafuta. Kwa hiyo kukawa na kama muonekano wa kukonda kwenye maeneo ya usoni na miguuni, ingawa sio kwa kila mtu na sio kila mtu mwenye muonekano huu basi anatumia ARV, hapana. Hii tunazungumzia ni overview ya mambo ambayo yanaweza akajionyesha kwa mtu mwenye anatumia ARV. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavichunguza kwa mtu, kama ni uko naye karibu sana unaweza ukagundua kirahisi. Kama mgawanyo wake wa mafuta umebadilika kwa namna hiyo, usoni kumekuwa kumesinyaa, kunakosa mafuta alafu na miguuni. Muda huo huo mafuta yanapokuwa yanakosekana katika haya maeneo, kuna maeneo ambayo yanapata zaidi mafuta, ambapo ni tumboni. Tumboni kunakuwa na kakitambi fulani. Hivyo watu wengi wanaotumia ARV wanakuwa wana mrundikano fulani wa mafuta, yani kitambi ambacho kipo sehemu ndogo alafu kimejirundika, yani ni kaeneo kadogo tu lakini kamejaa sana mafuta katika maeneo ya tumbo, lakini pia matiti. Hii ni kwa mwanamke na mwanaume. Sehemu ya matiti pia huwa inajaa sana. ARV inasababisha mrundikano mkubwa wa mafuta katika maeneo ya matiti na tumboni na kupunguza katika maeneo ya usoni pamoja na miguuni. Vile vile eneo la nyuma la shingo, eneo la nyuma la shingo huwa linajaa mafuta pia. Let's say huyu ni mtu, hichi ni kichwa na hii ni shingo yake, haya ni macho yake. Eneo ambalo tunalizungumzia ni eneo hili hapa. Kuta limejaa mpaka linaweka pingili pingili. Baadhi ya watu ambao wanatumia ARV wanaweza wakawa na hii changamoto. Inakuwa sio ni uvimbe, hapana, inakuwa ni sehemu tu ya shingo inaonekana kama imenenepa sana mpaka imetengeneza pingili. Sasa hii dalili inabidi kuwa makini, usije ukamuona mtu ukasema anatumia ARV, kwa sababu mtu pia anapokuwa na uzito mkubwa mafuta yanaweza yakarundikana haya maeneo. Lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo unaweza ukayatumia katika kujaji ikiwa je, hii imetokana na ARV au ni unene wa kawaida. Mambo ya uchumi, lifestyle ya mtu, vyote vinaweza vikamata zaidi. Kwa hivyo unatakiwa kuwa makini unapojaji, na sio kwamba ni 100% hichi kitu ukikiona basi ujue huyu mtu anatumia ARV. Jambo lingine au tabia nyingine ambayo unaweza ukaigundua, hasa kama ni mtu wako wa karibu, unaweza kwenda kufanya kipimo cha mafuta mwilini. Mafuta mwilini. Kwa kifupi ARV.
Moja kati ya changamoto inayosababisha sana katika mwili wa binadamu kwa mtu anayetumia dawa hizi, mbali na kudhoofisha mifupa, vile vile ARV zinasababisha mgawanyo mbovu wa mafuta au uchakatwaji wa mafuta mwilini huwa unaathiriwa kwa kiwango kikubwa sana na watu wanaotumia ARV. Na hii ni moja ya sababu kwa nini watu wengi wanaotumia ARV wanaonekana kuwa na miili mikubwa, wanakuwa kama wamenawiri fulani hivi, yani wamejaajaa, kwa sababu hizi dawa zinasababisha kutengenezwa kwa mafuta mengi mwilini na kuyasambaza maeneo tofauti tofauti. Na vile ambavyo tumekariri kwamba mtu mwenye kitambi basi sio rahisi kuugua, ingawa kitambi chenyewe ni ugonjwa, lakini tuna ile notion kwenye jamii zetu kwamba mtu mwenye kitambi ni mtu ambaye amefanikiwa na ni mtu ambaye maisha yake yako safi. Lakini kimsingi kitambi sio kipimo cha mafanikio, na vitambi hizo vikaja hata kwa kutumia dawa kama hizi ARV. Kwa hivyo kama utakuwa umekuwa makini, kwa sehemu kubwa tumezungumzia ni mafuta. Kwa hivyo mchakatwaji wa mafuta kwa sehemu kubwa huwa unaathiriwa sana na ARV, na ni kitu ambacho unaweza ukakitumia kugundua ikiwa kama je, huyu mtu anatumia ARV ama hatumii, hasa kama ni mpenzi labda au ni mtu wako wa karibu sana na unakuwa na wasiwasi. Lakini pia kutaka kufahamu kwamba mtu anatumia ARV au hatumii sio kitu kizuri na sio kitu cha lazima, kwa sababu mgonjwa naye ana consent zake, ana haki ya kukaa kimya na kufanya siri, kwa sababu ni ugonjwa ambao kimsingi watu wengi wanaupokea katika namna tofauti. Kuna negative stigma nyingi sana kwenye jamii. Kwa hivyo ni vizuri kujitenga na kutaka kufahamu siri za watu hasa za kiafya, kwa sababu sio utaratibu, na mtu akigundua anaweza akakushtaki na ukachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu kuna sheria zinalinda faragha ya mgonjwa na matatizo yao ya kiafya. Hope utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.